Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue nafasi hii nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii ya mara ya pili kusema tunakupongeza wewe binafsi kwa namna unavyoliendesha bunge hili tukufu. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na tunasema tuko pamoja na wewe, mwanamke anaweza na ndio maana ukaweza. Mheshimiwa Spika, baada ya shukrani hizo, mimi nianze kuchangia. Na kuchangia nianze kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, lakini na Rais wetu wa Zanzibar, wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa namna wanavyoendelea kutuongoza katika nchi hii katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kuchangia hoja yangu kwenye wizara hii kwenye suala zima la ukatili wa wanawake na suala la udhalilishaji wa kijinsia wakiwemo watoto. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba wanawake wengi wanakabiliwa na suala la udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo ukatili. Na ukatili huu Mheshimiwa Spika ambao wanapata wanawake wengi nikiwemo ni kutelekezwa na familia. Na hii Mheshimiwa Spika hutokea pale baadhi ya wanaume wanaposahau wajibu wao wakawaacha wanawake hawa na mzigo wa watoto. Mheshimiwa Spika, wanawake hawa wengi wanapatwa na vilema kutokana na ukatili unaoendelea kwa baadhi ya maeneo katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, wanawake hawa pia wananyang'anywa mali ambazo wamezichuma pamoja na mwanamume ambaye walifunga ndoa. Mheshimiwa Spika, kufuatia hali hii, mimi nina ushauri wangu kwa wizara husika. Kwanza, Mheshimiwa Spika, ningeomba kwamba wizara kupitia na serikali kuwajengea uwezo wanawake hawa kielimu ya uthubutu, ili wanawake hawa sasa waweze kuvunja ukimya. Mheshimiwa Spika, wanawake wengi wamekuwa kimya sana, wamekuwa wanaogopa. Sasa kuogopa kwao hii inapelekea wanapata maumivu makali ya kunyanyaswa bila ya sababu ya msingi. Mheshimiwa Spika, niombe serikali kupitia wizara hii kuwachukulia hatua wale wote ambao wanahusika na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba wanawake wanateseka kwa kulea peke yao watoto, lakini inapelekea kuwa na ongezeko kubwa la watoto mtaani, kwa sababu watoto hao wanakosa matunzo ya baba na mama, na wanasahau kwamba mwanamke yule hakuweza kuzaa peke yake, alizaa kwa ushirikiano na baba. Lakini leo cha kushangaza, sijui inakuwaje mwanamke huyu anatelekezwa na watoto. Mheshimiwa, niombe sana serikali impe nguvu mwanamke anapofika kwenye vyombo vya maamuzi ili kuweza kupata haki ya kuwatunza watoto, lakini pia kuendelea kufurahia maisha yake. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka kusema kwamba wakati umefika wa wale wote wanaodhalilisha watoto na kuwatumikisha wakiwa na umri mdogo kufunguliwa kesi maalum. Mheshimiwa Spika, kuna wimbi kubwa la baadhi ya watu kuajiri watoto, ajira za watoto nasema. Hili wimbi ni kubwa sana Mheshimiwa Spika, hata hapa Dodoma tumejionea baadhi ya maeneo kuna watu wanawaajiri, tukiwauliza anakuambia mama ndio amenipeleka kule mimi nifanye kazi za majumbani. Kibinadamu haielekei Mheshimiwa Spika. Mtoto ana miaka 12, 13, 14, mtoto wa mwenzio unakwenda kumtuma, hasomi. Hivi kweli mheshimiwa, kama ni wa kwake angefanya hayo Mheshimiwa Spika? Tuiombe sana wizara husika jambo hili msilifumbie macho, mulichukulia hatua kwa sababu ni jambo lipo na linaathiri nguvu kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niendelee kusema watoto wana haki ya kuishi, watoto wana haki ya kusoma.
Watoto wana haki ya kusikilizwa, watoto wana haki ya kucheza, lakini yote haya leo hawayapati, baadhi yao hawayapati, na hawayapati kwa sababu watu wamekosa imani, lakini watu wanajaribu. Lakini Mheshimiwa Spika, naamini serikali yetu sisi iko imara na uwezo upo wa kuweza kushughulikiwa watu wa aina hii ili wasiweze kutuharibia taifa letu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, kabla sijaunga mkono hoja, mimi niseme kwamba naomba nimnukuu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, kwa kauli yake ambayo ameisema hivi karibuni kwamba sasa umefika wakati tupaze sauti zetu. Tupaze sauti zetu, kila mtu kwa nafasi yake alipo popote, kuhakikisha kwamba tunapinga vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia wanawake.
Malizia Mheshimiwa, sekunde 30.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana.